Msanii wa kike ambaye anayewakilisha vema kabisa Tanzania, The African Princess Nandy, ameibuka kimasomaso bwana na kuendelea kuipeperusha vema bendera ya The African Princess Label ambayo kwa sasa tunaweza tukasema ina wasanii wawili. Kwa maana ya yeye mwenyewe pamoja na Yammy. Jana rasmi Charts Tanzania wametujuza moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine ni furaha na fahari kwa The African Princess. Nandy amejiunga rasmi na Golden Club baada ya streams zake zote kwa ujumla kufikisha zaidi ya streams milioni 100 kupitia app ya muziki ya Boomplay. The African Princess kwa maana ya Nandy anakuwa ni msanii wa pili wa kike kutoka Afrika ya Mashariki na wa tisa kutoka Tanzania, lakini pia anakuwa ni msanii wa 10 kutoka Afrika Mashariki kufikisha idadi ya streams milioni 100 Boomplay. Hii ni habari njema, lakini pia ni hatua kubwa sana. Hongera sana kwa mama Naya, kwa mamake na Billnass. Ikumbukwe mtu wa kwanza kuingia katika Golden Club kwenye upande wa Tanzania alikuwa ni kwa wasanii wa kike alikuwa ni Zuchu, alifikisha streams hao kitambo, na kwa Tanzania jumla kwa wasanii anakuwa ni wa 10. Tunafahamu ambao wamefikisha streams hao kwa Tanzania ni Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya streams zaidi ya milioni 334 kwa sasa, lakini nukta nane. Wa pili ni Rayvanny mwenye streams zaidi ya milioni 281.3, wakati Harmonize anakuwa ni watatu mwenye milioni 278.1. Zuchu ana milioni 266.6, Mbosso ana milioni 248.5, Jay Melody zaidi ya milioni 216.4, Marioo milioni 163.7, Otile Brown milioni 157.7, Alikiba milioni 157.3 na Nandy anafunga namba 10 pale akiwa na milioni 100.2. Sasa utakuja kugundua kwamba kwenye orodha ya wasanii wenye streams nyingi zaidi Boomplay, kupitia ukurasa wao huo, basi Nandy anaingia kwenye top 10 ya Afrika Mashariki. Kongole, hongera sana The African Princess, ni hatua kubwa kiuhalisia, jitihada zako zinaonekana na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia na kukuongoza zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Narudia tena, hongera sana The African Princess Nandy, juhudi zako zinaonekana.